Bilioni 471. Mheshimiwa Spika, ukusanyaji wa mapato nao umeongezeka kutoka wastani wa shilingi bilioni 850 kwa mwezi mwaka 2015 hadi kufikia wastani wa shilingi trilioni 1.3 mwaka 2019. Ongezeko hili limechangiwa na hatua za makusudi zinazochukuliwa na serikali, hususani kuimarisha matumizi ya mifumo ya ukusanyaji mapato kwa njia ya kielektroniki, lakini pia kuongeza idadi ya walipa kodi na kuibua vyanzo vipya vya mapato. Aidha, ongezeko hilo limekuwa chachu katika uwekezaji na utekelezaji wa miradi wa maendeleo ambayo umesaidia kuimarisha utoaji wa huduma pamoja na kusogeza huduma hizo karibu kwa wananchi. Mheshimiwa Spika, nichukue fursa hii pia kuwashukuru wananchi na walipa kodi wote nchini kuendelea kuitikia wito wa serikali wa kulipa kodi, kwani hatua hiyo ni muhimu sana ya kulifanya taifa letu liweze kujitegemea. Serikali itaendelea kusimamia matumizi kwa lengo la kuongeza ufanisi na tija kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Mheshimiwa Spika, serikali pia imefanikiwa kudhibiti matumizi ya hovyo ya fedha za umma kwa kuziba mianya ya ukwepaji kodi sambamba na kuhakikisha kwamba wale wote wanaotakiwa kulipa kodi wanafanya hivyo. Kwa mfano, katika kipindi cha miaka mitano 2015 mpaka 2019, serikali imeweza kuokoa shilingi bilioni 19.83 ya mishahara kwa kuwaondoa wale waliokuwa kwenye mfumo wa malipo kama watumishi hewa 19,708 na wenye vyeti vya kugushi 15,411. Msingi huu tunaojenga ni muhimu sana katika kujenga uchumi imara na usiokuwa tegemezi. Mheshimiwa Spika, katika siku ya Mashujaa iliyofanyika kitaifa katika viwanja vya Mashujaa hapa jijini Dodoma tarehe 25 Julai mwaka 2016, Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitangaza na kusisitiza azma ya serikali ya kuhamia Dodoma, ambapo alisema na nukuu, "Nitazungumza kutoka kwenye dhamira yangu, kabla sijamaliza kipindi changu cha miaka mitano, serikali yote itakuwa hapa Dodoma." Naomba kunukuu. Mheshimiwa Spika, ninapenda kuliarifu bunge lako tukufu na Watanzania kuwa tayari serikali imeshahamia Dodoma. Hadi Machi 2020, jumla ya watumishi 15,361 wa wizara na taasisi za serikali wamehamia makao makuu ya serikali hapa Dodoma. Ujenzi wa awali wa ofisi za serikali katika mji wa serikali Mtumba umekamilika. Maandalizi ya sasa ni ya ujenzi wa majengo ya ofisi za serikali awamu ya pili na ujenzi wa barabara kwa kiwango cha lami katika mji huo unaendelea. Lakini vile vile serikali imekamilisha mapitio ya mpango kabambe wa jiji la Dodoma ambao niliuzindua tarehe 13 Februari 2020 kwa ajili ya kusimamia shughuli za upangaji wa mji wa Dodoma. Naielekeza halmashauri ya jiji la Dodoma kusimamia ipasavyo utekelezaji wa mpango huo ili kuhakikisha kwamba jiji la Dodoma linaendelezwa na kuzingatia mpango huo bila kurudia makosa yaliyofanyika kwenye majiji mengine. Mheshimiwa Spika, nyote mtakubaliana nami kuwa serikali ya awamu ya tano imefanikiwa katika usimamizi madhubuti wa sheria, kanuni na taratibu za uwajibikaji kwa viongozi na watumishi wa umma. Usimamizi huu unawezesha viongozi na watendaji wa umma kuwajibika ipasavyo kwa wananchi ambao ndio waajiri wao. Sambamba na hilo, nidhamu serikalini imeongezeka kutoka serikali kuchukua hatua mbalimbali za kinidhamu. Watumishi wazembe, wadanganyifu na wasiokuwa waadilifu wameweza kuchukuliwa hatua mbalimbali. Mheshimiwa Spika, tunapotaja mafanikio haya tuna kila sababu ya kumpongeza Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwani uongozi wake mahiri na wenye uthubutu ndio msingi mkuu wa mafanikio yaliyopatikana. Dhana na falsafa aliyojenga ya hapa kazi tu imesaidia kubadili mtazamo wa Tanzania wengi, ambapo sasa tunashuhudia uwajibikaji wa kiwango cha juu na wa mtu mmoja mmoja katika shughuli mbalimbali za kiuchumi na uzalishaji, iwe mashambani, ofisini, kiwandani, kwenye masoko na kwingineko, badala ya tabia ya awali ya baadhi ya wananchi wachache kupoteza muda mwingi katika kushughulika shughuli ambazo hazina tija kwa taifa. Mheshimiwa Spika, mafanikio haya katika utekelezaji wa miradi ya maendeleo na uboreshaji wa huduma za jamii yameenda sambamba na uzalishaji wa ajira zipatazo milioni 12.6 zikiwemo ajira za moja kwa moja milioni 11.7 kwenye sekta mbalimbali nchini. Kwa mfano, sekta ya afya, elimu na utawala zimetoa ajira ya kudumu kwa kuajiri watumishi 28,403 katika mamlaka ya serikali za mitaa kupitia miradi tulionayo. Mradi wa reli ya kati kwa kiwango cha kimataifa umewezesha kuzalisha ajira zipatazo 13,177 za kitaalamu na zisizokuwa za kitaalamu. Kati ya hizo ajira za kitaalamu kwa wazawa ni asilimia 46.5, Pia kupitia mradi huu kumekuwa na utoaji wa zabuni zenye thamani ya shilingi bilioni 664.7 kwa wazabuni na wakandarasi wa ndani 640. Mradi wa umeme wa Mwalimu Nyerere kupitia maporomoko ya mto Rufiji umezalisha jumla ya ajira 3897, ikiwemo ajira za wazawa 3422. Ufufuaji wa shirika la ndege Tanzania pamoja na kuboresha viwanja vya ndege, jumla ya ajira ni 2970. Ujenzi wa viwanda nchini, jumla ya ajira zilizozalishwa ni 41,900. Ujenzi wa uboreshaji wa miundombinu mbalimbali ikiwemo hospitali za wilaya, vituo vya afya, zahanati, madarasa, nyumba na majengo, maeneo mapya ya utawala, miradi ya barabara chini ya TARURA kwa kutumia force account, jumla ya mafundi 845,348 walipata ajira za mikataba kwa muda. Mheshimiwa Spika, baada ya kueleza mafanikio haya, nyote ni mashuhuda kwamba Chama cha Mapinduzi kiliahidi na kimetekeleza kwa vitendo, na ndiyo maana kina